Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Ndugu zangu wapendwa, mimi ningependa sana kuzungumzia swala hili ambalo limejitokeza kwamba nchi inaweza kuzungumza juu ya nchi yetu kuhusu imani au labda sisi kama Watanzania tuna ubaguzi wa kidini. Mimi ningependa tu kuzungumza kwamba tangu uhuru mwaka 1961 mimi nilikuwa naona kwa macho yangu, na Mwalimu Rais Nyerere alipochukua madaraka alianza kushughulikia ubaguzi wa kidini na ubaguzi wa kikabila, na leo tunaishi kama Watanzania huru ambao hawana ukabila, hawana udini. Na utaona katika ngazi za juu za kitaifa, taifa letu la Tanzania, kwanza aliyeanza kuwa rais katika nchi hii ni Mwalimu Nyerere, Mkristo, na aliyefuata kuwa rais ni Ali Hassan Mwinyi, Muislamu. Aliyefuata William Mkapa, Mkristo, aliyefuata, na aliyefuata ni Jakaya Mrisho Kikwete, ni Muislamu. Kwa hiyo taifa letu limeenda hivyo, na baada ya hapo kaja John Pombe Magufuli, Mkristo, na baada ya John Pombe Magufuli akaja mama Samia Suluhu Hassan. Sasa Mama Suluhu Hassan ni Muislamu, lakini pamoja na hayo, nini kinachoendelea leo? Leo tuna jumuiya ya maridhiano chini ya Mheshimiwa Alhadi Musa, Muislamu. Makamu wake ni nani? Mkristo. Na pia katibu wake kaja Mkristo, na wajumbe Waislamu wote hawa ambao wameshuhudia leo kwa kauli zao. Na jumuiya hii iko chini ya kiongozi wetu wa kitaifa, Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kila siku anatakia jumuiya ya maridhiano iendelee. Na ni sisi maaskofu, ni sisi Waislamu tuko hapa leo tukizungumza lugha moja, na pia magharibi, mashariki, dunia nzima, mashariki ya kati, bara la Afrika, wamekuja mara nyingi, si mara moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakija kuangalia mfano wa Wakristo wa Tanzania na Waislamu wa Tanzania wakikaa pamoja, wakiendesha mambo na maibada na pia ibada zote za Kiislamu za Kikristo wakishirikiana. Kwa hiyo mimi ninapenda kusema kwamba nchi ya Tanzania ni salama na pia imejenga msingi mzuri wa kuiga. Hapa hakuna vita, hakuna matatizo ya udini kabisa. Asanteni sana.